Nikiwa kama mkurugenzi mtendaji nilikuwa napenda kuleta maombi yangu au kutoa maombi yangu yaweze kumfikia Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kutusaidia katika changamoto kubwa ambayo tunaipitia, changamoto ambayo ilianza rasmi mwaka 2019 ambapo tume ya uchunguzi wa mali zilizokuwa za kiserikali zilizobinafsishwa ilipita katika kila kampuni ikiweza kufanya uhakiki wa mali za kampuni kama je ni kweli ziliuzwa katika kufuata sheria na taratibu. Kwa kweli katika kipindi hicho kampuni ilipitia katika wakati mgumu kwa ambaye alikuwa mkurugenzi mtendaji kwa kipindi hicho, marehemu mzee wangu Dr. Lucas Sale Mwakabungu alipata ugeni kutoka tume ya uhakiki ambao walimshinikiza kukabidhi hati ambazo walihitaji hizo hati zikafanyiwe uhakiki, hati za eneo letu ambalo liko hapa Retco lenye square meter almost 12,000. Baada ya kukabidhi zile hati, walidai kwamba wanaweza kuzifanyia uchunguzi, lakini kutokana na muda ambao umepita mpaka sasa tumekuwa hatujapata jibu lolote, nini kinaendelea na nini kinatakiwa kufanya. Katika kipindi hiki chote tumekuwa tukipata shida mbalimbali na migogoro mbalimbali hasa katika mamlaka za kiserikali. Baada ya marehemu kufariki, tulifanya taratibu zote za kikampuni na tukachaguliwa viongozi wapya, mmojawapo nikiwa ni mimi mkurugenzi mtendaji ambaye ndio naendesha kampuni kwa sasa. Toka 2020 nimekuwa nikipata changamoto nyingi ambazo zimenifanya nirudi kwenye vyombo vya habari niweze kuelezea kwamba changamoto zote zinazopatikana katika hii kampuni zinatokana na kitendo cha serikali kupokonya hati miliki za kampuni yetu ambazo zilikuwa 4. Hiki kitendo kimeleta mgogoro baina ya sisi kama kampuni, wadau wetu ambao ni wanahisa, na pia zimeleta tofauti kati ya sisi pamoja na mamlaka za kiserikali. Kwani kumekuwa na sitofahamu, je, hii kampuni ni kampuni binafsi au ni kampuni ya serikali? Hata migogoro yetu baina yetu na wateja imekuwa ikishindikana kutatulika kutokana na nguvu kupungua kwa hiyo sitofahamu iliyoletwa na unyang'anyi wa hati. Pia kampuni imepata madhara mengi sana katika hichi kipindi, kwani tumeshindwa kufanya maendeleo yoyote kutokana na kuwa katika tension ya kutokuwa na hati, kushindwa kukopesheka, tumeshindwa kuwa na kupata wawekezaji wa uhakika kwani hatuna hati miliki. Hivyo hizi changamoto zimesababisha mapato kushuka, zimesababisha kushindwa kukabiliana na kulipa kodi stahiki katika serikali. Pia imeleta mtafaruku baina ya wanahisa wenyewe ambao wamekuwa wakiwa na matarajio makubwa lakini hawapati. Hivyo imeleta changamoto kubwa sana na migogoro ya hapa na pale. Chimbuko kubwa ni hiyo, kutokuwa na uhakika wa haki zetu. Hivyo tunaomba Mheshimiwa Samia Suluhu, kama ilivyokuwa moja ya pendekezo lake, ni kuhakikisha wawekezaji wa ndani wanawezeshwa na kusimamiwa vizuri. Kwa naomba pia sisi kama kampuni ya uchukuzi tuweze kusaidiwa hivyo, kwani hiki kitendo kimesababisha kutokuwa na ushirika mzuri na mamlaka za serikali. Kwa mfano, katika uongozi wangu nimekabiliana na changamoto kubwa ya kuwa napata amri mbalimbali kutoka kwenye mamlaka tofauti kama mamlaka za wakuu wa wilaya na wakuu wa mkoa, na hata kupewa adhabu zisizokuwa zinastahili kama mtendaji kutokana na kutokuwa na sitofahamu hiyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.